Kama Single Mothers Unity kutoa misaada huwa ni kawaida sana, kwa sababu tunataka kuwatengenezea watu kwamba hata kama hauna unaweza ukamsaidia mwingine. Sio lazima uwe tajiri au uwe na kitu kikubwa ndo uweze kuwasaidia watu wengine au uweze kutoa misaada kwa watu wengine. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba kwanza leo ni birthday ya mkurugenzi mwenzetu, yuko Uingereza, anaitwa Leaders Entertainment. Kwa hiyo tukaona pia kwa siku ya leo, kwa sababu ni birthday yake na yuko mbali na ni mtu ambaye huwa anajitolea sana, anatoa misaada, anawasaidia watu, tukaona pia hii siku tukija hospitali kutoa misaada kwake itakuwa tumempa zawadi, yani tumempa zawadi kubwa sana kama mkurugenzi mwenzetu. Pili ni nilikuja kufanya research, wakatuambia kwamba mara nyingi hapa hospitali wanakuwa na uhaba sana wa damu. Watu wengi wanakuwa hadi wao wenyewe, yule nesi akanionyesha kwamba ameshatoa damu mpaka yani mishipa inakuwa. Kwa hiyo pia kwa hiyo watu wanaotakiwa kutoa damu ni wengi. Kwa hiyo nikaona pia hii kina mama wanaweza kutoa. Na tatu, tukaona pia kuna wamama ambao wanajifungua lakini unakuta hana hata uwezo wa kumnunulia mtoto Pampers. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukileta Pampers kidogo, tukaleta kama vile mlivyoona mwanzo kidogo, kuwatia moyo na kuambia kwamba mtoto ni wa mama, hata kama baba hayupo ye hashindwi kumlea mtoto wake.
Okay, kingine labda kwa nini mmeamua Mwananyamala na sio hospitali nyingine?
Sisi kwanza tuko wilaya Kinondoni, tumeanza na Mwananyamala, baadaye tutaenda Ilala, tutaenda Temeke, tutaenda Dar es Salaam nzima. Ila kwa sababu kama Kinondoni ndo walezi wetu, obvious lazima tuanzie Kinondoni. Uweze ukaenda kumpa chakula mtoto wa jirani wakati nyumbani kwako ana njaa. Tumeanza Mwananyamala, baadaye tutaenda, kwa sababu pia tuko mama wengi, wako mama 52 chini ya Single Mothers Unity na bado wengine wanaendelea kuwepo.
Okay. Na sababu ya nyie kuwatolea misaada kina mama wajawazito na sio labda walemavu au watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya nini?
Sisi hatujawapa wamama wajawazito, tunawasaidia wamama ambao wameshajifungua, kwa sababu hawa hapa ni wamama ambao wana watoto, wanawalea peke yao. Kwa hiyo obvious tunachokifanya tunadili na yule mama ambaye pia ana mtoto. Hatujataka kujua kwamba ni single au sio single, lakini as long as ni mama mwenye mtoto sisi tunamsaidia. Na wengi tena kama leo tumewapa ambao wamejifungua leo, walikuwa kama 37 sijui waliojifungua leo Mwananyamala. Kwa hiyo tukaona pia sio mbaya kudili na wale ambao ni mama ambaye ana mtoto, kwa sababu hao ni single mothers, ni wamama. Kwa hiyo huwezi ukaenda kwa watu wengine wakati sisi tunadili na mama na mtoto.
Okay. Labda kitu kingine, tunajua Sister Fey ni mmoja kati ya washikaji zako. Kuna nani mwingine ambaye yupo nyuma yako katika hili?
Sisi Fey afu sio tu mshikaji. Fey yupo kwenye management, tuko mimi, yuko Fey, yupo Didas Entertainment. Kwa hiyo tuko watu watatu. Na kuna watu wengine ambao wanatusupport, hasa ambao wako nje. Hata wakati wa Ramadhani tulitumiwa, Single Mothers walitumiwa chakula kutoka Canada. Kilikuja chakula kingi sana. Kwa hiyo bado tulitumiwa vyakula, walituma pia pesa kwa ajili ya wakati, yani kwa ili angalau wakati wa Ramadhani wamama wasipate tabu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimefanyika sana kwa ajili ya Single Mothers.